Kwenye chumba cha mwari kama ilivyo kawaida, somo yako niko hapa, mtu mwenye miraba miwili, mtu mwenye nyama zangu, nimejaa tele. Jamani, tunasema mwanamke anayeogopa kusutwa huyu bado hajatimia.
Mm. He.
Raha mwanamke kidogo usutwe.
Mm.
Uongo uongo dada.
Aha, vitu vya kawaida kwenye maisha.
Na kusutwa suna.
Mm.
Alafu kitu kimoja, unajua kuna mbea na mnafiki.
Mm.
Mbea sio muongo. Mbea shida yake anatoa taarifa ambazo hajaruhusiwa ila ni za kweli.
Eh.
Sema mnafiki yule ndo anayazua, anayatunga. Kwa hiyo wambea msiogope mnaposutwa. Kosa lenu ni hili moja tu, hamjaruhusiwa.
Ndio.
Sijui unanielewa? Twende kwenye mada ya msingi. Maana kuna dada moja kanitumia message, somo mimi leo ninasutwa, sijui nime nini nini, anaambia mashko.
Anatetereka.
Anatetereka, anatetemeka mama. Kama vile anaumwa degedege.
Wewe uwe tu na uhakika kwamba hizo taarifa ulipewa za ukweli basi.
Kwamba taarifa hizo ni za kweli. Kama za uongo sasa hapo ndo utakapojua ujui unasutwa.
Na uzuri ukifika pale kwenye
Maana kama za uongo unasutwa alafu unapigwa.
alafu ukifika pale wewe waambie mi kweli.
Habari ndio hiyo.
Mimi ni kweli nilisema. Kwani nini? Sasa mimi kweli nilipema, niliambiwa hivi na hivi, yani hivyo unasema ni ukweli kabisa.
Sasa tunakwenda simple. Sasa jamani, tunakwenda kwenye mada yetu ya msingi kwenye chumba cha mwari. Na leo nataka niwakumbushe mke na mume. Mwenyezi Mungu kawajalia nyie wawili mmeamua kuoana, mnaishi pamoja, maisha yanakwenda uzuri. Ila katika yote ya yote tunayoishi jamani, wabaya watu, vitu vinatumiwa. Umeamka asubuhi nyumbani kwako, umefika mlangoni, umekutana sijui na paka kalala chali, huyo paka yeye hajaja tu. Sijui unakuta njiwa kwako amekufa, huyo njiwa hajaja tu. Asiende kufia nyumba zote aje kwako. Inakuwaje? Jamani, wabaya watu. Kuna mtu yeye ile kukuona tu wewe unaishi vizuri na mkeo, yeye roho inamuuma. Kuna mtu wewe unaishi vizuri na mumeo, yeye roho inamuuma. Sio kila mtu anaona raha ama alifurahi kusikia wewe ulivyooa na umeoa, anabaki anakuhesabia. Mimi kuna siku na mtu mmoja aliniuliza,
Mm.
bado upo tu mpaka leo? Haujaachwa?
He.
Nikamwambia sikiza nikwambie, chukua kabuli jijengee nusu, maana unaweza ukasubiri kifo chako mpaka kukuta. Hatuachani leo wala kesho. Sijui unanielewa. Sasa kuna mtu kumbe anakaa hapa ninapozungumza leo, kuna mtu anakaa anahesabu siku kwamba fulani na fulani wataachana lini, na ahesabu tu peke yake, kutwa anafanya kwa beba nyayo, yeye anaenda kuwafarakanisha.
He.
Yaani kuna mtu anakaa anataka yani wale leo kesho nakwambia waachane, kupendana wapendana wao na wataachana, tunakwambia sikubali. Ha, ukubali hiyo wewe vipi? Alafu kuna kitu watu wamekisahau jamani. Alipangalo Mungu binadamu wewe kupangua uwezi. Vitu vingine ni hisani yake Mwenyezi Mungu. Kashasema mimi Bwana ninasema hivi, Mudi na Mariam wataoana, Mariam utaolewa mke wa tatu na Mudi, imekwisha.
Double M.
Taka utaki, unataka utaolewa mke wa tatu na Mudi, imeisha. Rita utaolewa na Bwana Said, japo Said atakuja kuitwa Samueli. Kwa hiyo hiyo ikiandikwa wewe huwezi kupangua.
Cheko hilo vipi?
Sasa kuna watu wanashindana na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wako bize kuharibu ndoa za watu. Amemuona mke wa fulani, huyo kikirikikiriki. Ah, kaka, mambo vipi bwana? Vipi shemeji mzima? Yupo? Ah, hivi kaka. Hivi kaka pale wewe. Hivi kaka, I say, nimemuona shemeji bwana. Ah, nimemuona yuko na bwana fulani hivi. Sasa shemeji asalimiwi na watu. Nimemuona kabisa, nimeona ameshikana mikono, anafanya kuongeza na kuongeza ili yule mtu apate kuachana na mkewe ama apate kuachana na mumewe, yeye nafsi yake itulie, ili wakae tena wote vijiweni, amuone yule bwana akiwa na ndevu masharubu amemchachamaa kitu gani. Unajua mwanamume aliyeoa lazima awe maridadi, kwa sababu ndevu zikiota mkewe atamwambia mume wangu zimeota, haya kanyoe. Akiona shati limekaa vibaya atamweka uzuri. Sasa yeye hajaoa mama, mikucha imemuota mama, mikucha kama mijembe. Nani wa kumkata? Nani wa kumkumbusha?
Mbona jembe?
Nywele hapa ndio hiyo.
Plau au? Unalijua plau?
Mama, nywele mama zimekaa huko kichwani kama vile anaumwa malaria, imempanda kichwani. Nani ataenda kumwambia anyoe? Na mke ana Kavaa shati visikizo vile kavifunga kama nani ile challenge ya yule nani, mmoja imepanda mmoja imeshuka. Nani wa kumweka uzuri? Hana. Lakini akikuangalia wewe siku hizi mwenzetu anukia. Alhamdulillah, ngozi imenyooka. Sasa kile kitu kinamuuma, unaona huyu bwana tangu ameoa huyu. Siku hizi bwana hakai na sisi vijiweni. Sasa hakai kijiweni, wewe utampa story gani? Huna majukumu, huna mke wewe. Kazi yako kuchovya chovya tu buyu la asali wachi. Acheni ubabaifu. Acheni ubabaifu. Kuna ndoa zinaharibiwa na watu. Kwa hiyo wewe jamani, Na nyinyi nawazungumza na nyinyi wanandoa.
Mm.
Kuweni makini na taarifa mnazoletewa na watu kuhusiana na wame zenu, kuhusiana na wake zenu. Huyo anayekuletea taarifa, mwambie mimi ndo nimemtuma akafanya hizo habari.
Mm.
Alafu baadaye wewe unaulizana na mkeo na mumeo kwa busara, kwa utaratibu. Sasa sio tena umepewa hizo taarifa, mume anakuja tena, mama unamtikisia. Nakwambia na leo namsubiri.
He.
Namsubiri. Hey. Yani atanijua. Anafunga tenge vizuri.
Mama
Mwanaume tena single ndiye afanya kuweka uzuri. Atatambua leo. Na mama kafika, yule mwanamke ndo anaingia ndani kutoka sokoni, mama hajajua kama kanunua maharage anatakiwa habari kwa jikoni, mama kurupu kisa kaambiwa maneno na fulani, sio kama una chocho gani, sio nini, au kaambiwa maneno sio unafanya kitu gani.
na mkasi.
Kitu gani? Sio kila mtu ana raha wewe umeolewa. Na sio kila mtu anapenda wewe umeoa. Maana kuna wengine watoto wa kike hawataki, kuna wengine mama watoto wa kiume hawataki. Uyapo tu migenda eka, unajua migenda eka? Wambe akikuwa amekuwa tabia za ushinzi tu. Aende kwa mtu akakaa wewe, anadungira dungira akana vizia misosi. Sasa wewe mambo yale tena sasa hivi umerudi zako kwenye shughuli zako, mkeo kukupikia. Umetoka huku mumeo anakuhudumia. Nini shida? Acheni babai. Hiyo ni roho mbaya. Na kwa taarifa yenu, roho mbaya ijenge.
Eh.
Kawaulize wenye roho mbaya kama walishai kupewa tofali kwa roho zao wakaenda wakajenga msingi.
Ndio.
Au kama walipewa simenti na mananili matrela ya michanga wakaenda kumwaga huko site, kawaulize uzuri. Kwa taarifa yako, roho mbaya ijenge. Na alichokisema Mungu kwisha mama kinakwisha. Maana kuna watu wana nyota za jaa jamani, kama kilivyo Mamamia. Sio mnaelewa?
Tunaelewa.
Yaani Mamamia ikiani watu wakisikia tu Mamamia, kuna watu mioyo tu inapasuka. Sasa wewe ukianza kutia weusi, my friend, utasuffer. You gonna suffer. Sio unanielewa?